Umesimama unapiga mambo yako bana.
Kabisa.
Eh bana, ni sawa.
Habari ya huko?
Safi sana. Kwanza ni kukatika mambo yote nikupe hongera.
Hongera.
Hongera sana bana.
Sie. Ashera.
Mwanao amefaulu.
Ah, Namburis.
Kafaulu bana huyo Ambrose.
Sie.
Matokeo yake haya.
Sie. Namburis jamani, ashenga ya shenga. Ui.
Tena kwenye masomo ya Kiingereza.
Sie.
Eh bana, umezaa kichwa bana ndugu yangu. Hongera sana yani.
Ah, jamani, kumbe Masai anajua. Oh.
Kwa hiyo kwanza hongera, umezaa kichwa.
Sie.
Kwa sababu alikopo na ile medula ambayo ina valve component. Unaona asilimia zake hizo.
Si Namburis. Oh.
Sasa mimi ndo nikawa nimesema hivi. Kwa sababu kule uongozi umenichagua nikuletea hizo nani protocol. Nimekuja kukwambia kwamba mtoto wako amechaguliwa kupelekwa kwenye chuo cha ufundi.
Sie. Sasa Masai hapo ndio kaingiliwa tukuru. Mimi asubiri mtoto hapa akaende kwa rais achukue ng'ombe ile mimi apate. Sasa wewe anataka tena aende huko. Sie.
Unasema unataka ufanyeje?
Mimi alikuleta kwako. Ile mtoto alikuleta kwako ile ajue kuhesabu.
Ehe. Ehe.
Ile mimi nikampa mbuzi, nikamwambia hesabu hapo, anasema nabo are uni ongwani, ile mpaka anafika tuomone.
Ehe. Yaani wewe ulitegemea kwamba yule mtoto akisaa kuwa acha hesabu mbuzi.
Si. Nataka ajue kuhesabu, nimpe mbuzi ahesabu.
Unajua serikali, nakuuliza kwanza, unajua hii serikali ya sasa ni ya nani?
Hiyo sekerani ndo nini?
Mimi nataka kwanza uniambie, unajua mwenye hii serikali ni nani?
Bana, mimi mambo ya sekerani, kwani ile mtoto ni ya nani?
Sikiliza nikwambie kitu bwana. Yaani huu hapa ni uchaguzi ambao umechaguliwa kwa mwanao ili tujue jinsi gani ya kukusaidia wewe.
Ile mtoto amekuwa anatakiwa saizi alete ng'ombe.
Kwanza unajua hii serikali ya sasa ni ya nani?
Hiyo sekerani ndo nini?
Mimi nataka kwanza uniambie, unajua mwenye hii serikali ni nani?
Bana, mimi mambo ya sekerani, kwani ile mtoto ni ya nani?
Mwenye serikali nimesoma naye vidudu.
Sie.
Tunajua sana kujinsi ya kumwadhibu mzazi ambaye analeta ujinga.
Ah, mimi
Mwanao amefaulu bana kwenda kwenye hiyo chuo. Si tegeza kwanza, nione hewa haliwezi kwanza bana. Usitake kuongea kuni overtake.
kwani mwalimu, ngoja, ngoja, ngoja. Mwalimu, kwenye hiyo shule yako hakuna aliyefeli.
Nani aferi sasa?
Kwa nini haujampa sufuri? Kwa nini umpe faulu?
Nimempa mimi mwanao sifuri.
Sasa wewe si ndio mwalimu?
Amefaulu, sijampa zero.
Mimi hapana. Leta mtoto yangu hapa aolewe. Mimi apate ng'ombe. Unaona hapa ng'ombe amepungua? Sie. Ile mtoto aende.
Wewe unataka kuleta mchezo, yani wewe.
Oh, haisinano ya dadoran.
Sasa bana, mambo yasiwe marefu bana. Mimi nachokuomba ni hichi kimwe.
Sie. Sie.
Uje mwenyewe ofisini kule usaini. Unabonye?
Asai nini?
Ehe, uje usaini kwamba umekubali aende chuo, eti chuo. Au hujakubali aende chuo.
Ami Masai hapana. Mtoto anajua kusoma, anajua kuandika, anajua kuhesabu ile mpaka tomoni. Sie.
Mimi ninachokuambia ni kitu hicho kimwe. Unabonye?
Ah, hii sekerani mbaya.
Ukiangalia sasa, nikupe siri moja. Alipokuja kunimaliza mtoto wako pale kwenye maswala ya valve contonator and set for disbursement super glue amefaulu.
Sie.
Ni maswali ambayo walikuwa wameyaandika kwa kuyaficha ficha wale bana wanajua kutunga hawa. Lakini mwanao ni kichwa.
Mi leta mtoto. Mtoto aolewe.
Sasa wewe na kukufuata si nimekuja mwenyewe.
Sie.
Kesho nakuja na polisi.
Ile inapiga.
Ehe, kwa sababu wewe si unakataa.
Sie. Masai kaingia pabaya.
Nakuja na polisi waje wakusombe, kama utakubali, ukikubali unaenda kunywa ndoo.
Sasa mwalimu. Mwalimu.
Nimesha kuongea kwa heri bana.
Ila nyia sekretari ni mbaya kabisa.